Mara baada ya kubadilishwa ratiba kwa maana ya mchezo wa tani wa jadi, ambako bodi ya ligi kwa maana TPLB iliweza kutoa taarifa ya kubadilisha ratiba ya mchezo uliokuwa umepangwa kuchezwa katika mwezi huu tarehe 20, kwa maana ya mchezo wa tani wa jadi Simba dhidi ya Yanga. Simba ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huu, na mwisho wa siku majukumu ambayo Simba nayo ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakaamua kuweza kuahirisha mchezo huo mpaka pale Mei tarehe 8 ambako ndiko ilikopangwa upya. Sasa mara baada ya hapo, kocha wa Young Africans ambako pia ni moja ya wahusika kwenye mchezo huo, naye pia ameweza kutoa maneno ama amezungumza jambo mara baada ya kubadilisha kwa ratiba. Cedric Kaze amesema wala haoni tabu kubadilisha kwa ratiba hiyo, na wewe shabiki, mwanachama na moja pia ya fans kwa maana upande wa Young Africans, umeyapokeaje mabadiliko haya ambayo yamefanywa na bodi ya ligi kwa maana ya kuahirisha mchezo wa tani wa jadi kwa maana ya Simba pamoja na Yanga? Cedric Kaze, kocha mkuu wa klabu ya Yanga, amesema kuwa haoni tatizo la mechi hiyo dhidi yao na watani wao wa jadi Simba kuweza kubadilishwa tarehe na bodi ya ligi Tanzania. Awali mechi hiyo ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa shauku kubwa na wadau wa masuala ya soka ndani na nje ya Bongo Tanzania ilitarajiwa kuchezwa Februari 20 mara baada ya Simba kumalizana na mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita, na mwisho wa siku pia mara baada ya hapo watakutana na Al Ahly tarehe 23, maana yake siku tatu baadaye mara baada ya kumalizana na Yanga. Lakini ghafla kukatokea taarifa ya kuahirishwa kwa mchezo huo, huku pia baadhi ya watu na wachambuzi mbalimbali wakikosoa vikali kwa namna ambavyo ratiba hiyo imebadilishwa, maamuzi ya Almas Kasongo pamoja na bodi yake kwa ujumla kutoka TPLB, na kueleza kwamba hakukuwa na haja yoyote ya kubadilisha, kwani kwanza ndio ingetengeneza na kuleta match fitness kwa Simba pindi wanapokwenda kukutana na Al Ahly, na mwisho wa siku ndio hivyo, maamuzi yameshakwisha kutoka na taratibu mbalimbali na tarehe rasmi ikipangwa kuwa itachezwa Mei 8 mwishoni kabisa nadhani mwa msimu hii. Ilikuwa ni kwa sasa rasmi mechi hiyo imebadilishwa tarehe na itapigwa Mei 8. Itakuwa ni ya mzunguko wa pili msimu wa 2020-2021. Ile ya mzunguko wa kwanza iliyochezwa uwanja wa Mkapa zama za Sven Vandenbroeck ilikamilika kwa sare ya kufungana 1-1 na vigogo hao waligawana points ama alama 1-1. Kaze amesema kwamba sioni tatizo la mechi hiyo kupelekwa mbele, kwani hilo limetokea na sitaweza kubadili kwa kuwa kuna ratiba ninaamini itafika na tutacheza, ila kwa sasa acha tuweke nguvu kwenye mechi zetu zilizo mbele yetu. Hayo ni maneno ya mtaalamu Cedric Kaze Lona, ambaye yeye ndo mkufunzi na mwalimu ama kandarasi wa kikosi cha Yanga, ambako kwa hivi sasa anaendelea kukiongoza kikosi hicho, na kwa kiasi kikubwa ukiangalia kwenye VPL bado wangali wanafanya vizuri na wanayo rekodi si nzuri sana kwa maana ya jinsi na namna ambavyo baadhi ya mambo yanakwenda, wakiwemo kwenye msimamo pia wa ligi kuu kwa maana ya kila ambacho kimeweza kuwa katika wakati mzuri, kwa maana ya mengine ambayo yanaendelea kufanyika, kwa maana ya namna ambavyo wameendelea kuwa kwenye msimamo, lakini pia kuendelea kujiimarisha zaidi katika VPL, kuendelea kufanya vizuri, lakini akieleza wazi kwa mtazamo wake, hisia zake kwa namna ambavyo ameweza kupokea maamuzi haya ambayo yameweza kufanyika ya kubadilisha na kusogeza mbele ratiba hiyo. Lakini kubwa zaidi, tazame kwamba Februari 13 Young Africans itakuwa na kazi ya kusaka alama tatu ugenini mbele ya Mbeya City, ukiwa ni mchezo wao wa ligi kuu bara mzunguko wa pili. Ule wa kwanza uwanja wa Mkapa, Yanga iliongoza ligi ikiwa na alama 44, ilishinda kwa bao 1-0 ambalo lilipachikwa na Lamine Moro. Hiyo itakuwa ni mchezo wenye ushindani mkubwa pale Sokoine, katika uwanja wa Sokoine wa kulipa kisasi, kwa maana kwa upande wa Mbeya City sidhani kama watakubali kuweza kufungwa kwa maana ya mfululizo nyumbani pamoja na ugenini, na hivyo watakuwa na kazi ya ziada Young Africans ya kuweza kuhakikisha kwamba anatafuta alama zipatazo tatu ili kuweza kuendelea kujiimarisha pale kileleni katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ambako hao ndo vinara na wanaendelea kufanya vizuri pale wakiwa na hali nzuri zaidi, kwa maana ya kutengeneza mazingira bora zaidi ya kuendelea kuona namna na jinsi ambavyo wanaweza kuendelea kuongoza na kujiimarisha katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakiwa kama wale ambao kwa kiasi kikubwa wapo kileleni kwa maana ya wanaoongoza vinara wa VPL, huku wakitaka kuendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa mtazamo wa Cedric Kaze ndo huo, lakini wachambuzi mbalimbali kuhusiana na jinsi na namna ambavyo umebadilishwa na kuweza kuahirishwa kwa mchezo huo wametoa mtazamo wao na kueleza wazi kuhusiana na namna ambavyo wameweza kupokea na kile ambacho Wanakifikiri mara baada ya kuweza kubadilishwa na kuweza kuhairishwa kwa mchezo huo wa VPL Simba dhidi ya Yanga uliotarajiwa kuweza kupigwa tarehe 20 Februari. Mtazamo wa baadhi ya wachambuzi ilikuwa ni huu.
Februari 12, na baada ya hapo alipaswa kucheza na Yanga Februari 20.
Yes.
Yaani wakitoka na AS Vita tarehe 12
Wakitoka hapo
Ndio walikuwa waje wacheze na Yanga
tarehe ngapi?
na Yanga Februari 20.
tarehe 20.
Baada ya siku 8, si ndio?
Ndio.
Ehe, alafu
Wakitoka hapo inabidi waje kucheza na Al Hilal ambapo Al Ahly tarehe 23 Februari.
National Al Ahly. Tarehe ngapi?
Ah, hiyo isingewezekana.
Kwa hiyo ipige 20 alafu tena
Kwa sababu sasa ucheze tarehe 20, ingawa kibongobongo kuna kipindi ligi ilikuwa hivyo, wanakaa siku 3 kinapigwa.
Hivi nyewe mimi ndo maana nakwambiaje? Ano, hii ni Afrika tu peke yake, na inawezekana sio Afrika, labda tu ni Tanzania tu. Nafikiri utaratibu wao tayari uko hivyo, kwa hiyo walishamua utaratibu wao uwe hivyo, mimi siwezi kuwapinga, ila kwa mtazamo wangu mimi, unapocheza Simba, Yanga, Azam, TP, Mamelodi, National Al Ahly, Wydad, Raja, ule muda unaosaini mkataba, unaposaini mkataba katika hivi vilabu, manake mkate na siagi wa hizi timu ni mechi after match after match, a big game.
Ndio. Ndio. Ndio.
Demand yake ni kubwa sana, watu wanataka matokeo, watu wanataka kuwa entertained, kuburudishwa. Umeona hapo ulivyoitaja hiyo.
Ndio.
Unaweza ukaenda sasa hivi barani Ulaya ukakuta kuna mtu anakipiga Jumatano, Jumamosi ana mechi, kuna Champions League inafuata katikati ya wiki. Kwani mara ngapi tunaona watu wamecheza mechi Jumapili, anapumzika Jumatatu, Jumanne, Jumatano ana Champions League, anapumzika Alhamisi na Ijumaa, Jumamosi anarudi kwenye Premier League.
Sasa
Now hiyo ndo maana ya big clubs, hiyo ndo maana ya kucheza top leagues. Na ligi yetu mwezi hata hujaisha, ni kama wiki 3 wiki 4 hivi, imetoka taarifa barani Afrika tunashika nafasi ngapi? Ya 7 sijui ya 8.
Ya nane.
Kwa hiyo kama tuna top league, tuna expect kwamba timu zetu ziweze kuperform katika top competition kwa ratiba kama hizo.
Ndio. Bwana, hii ngoja naomba hii.
Kwa hiyo nafikiri kutakuwa bodi ya ligi wanaweza wakatupa majibu zaidi kwa haya maswali ambayo yataulizwa,
Yeah.
Yeah.
kwa sababu kama kitu kilikuwa Februari 20 kupelekwa mpaka Mei, yani imerukwa March na April, imepelekwa mpaka Mei.
Yeah.
Ila hayo majibu kama atafanya mahojiano.
Alafu kwa hii hoja ya kwamba wana Azam tarehe 12, wana AS Vita tarehe 20, wana Yanga, kuna gap la point la siku 8, tarehe 23 wa National Al Ahly.
Ndio. Ndio. Yes. Bwana.
Ndio maana ya Simba, ndio maana ya kuwa big club, kwamba hivi ndo ratiba.
Kwa hiyo
Au watu walikuwa wanategemea kwamba kila wakicheza mechi wapumzike siku 10, au ndo walikuwa wanategemea hivyo, kila baada ya mechi wapumzike siku 10.
Du.
Impossible. Ndio maana Simba uliona walivyoingia sokoni kusajili wachezaji. Sasa hivi ukiangalia kikosi cha Simba, ukitaja wachezaji 25 wa Simba, taja sasa hivi kile kikosi cha kwanza cha Simba, afu angalia wanaokaa benchi.
Ndio.
Kuna Beno yuko benchi, kuna Duchu yuko benchi, kuna Gadieli yuko benchi. Kama akianza hao wana Onyango, manake una Erasto, una Kennedy hapo, Mkude ambaye bado hajaingia kikosini, una Mzamiru, una Ndemla, una Miraji, una Ajibu, sijui Mugalu, sijui akina nani.
Ndio.
Kama ulisaini ndani ya Simba, hii ndo fixture ambayo unaenda kukutana nayo. Kuna stage lazima utakutana na fixture kama hii. Hautarajii kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu unapata hivi fixture ambayo inakupa muda mrefu wa kupumzika. Impossible.
Ndio.
Kuna sehemu fixture itabana hivi. Ikibana, of course makocha wote wanalalamika, wachezaji wanalalamika, lakini mkate na siagi wa kusaini katika klabu kubwa kama hizo.
Na bwana sawa, hili tutalimulika kwa uzuri kabisa, lakini kama wanacheza Februari 12 na Vita Club, kuna hizo siku 8 hapo. Kwa nini mechi isirudi nyuma na kusogezwa mbele pale pale 20?
Pale pale pazuri, tarehe 20 ingekuwa pazuri.
Kwa nini isije 17?
Hata tarehe 20 pazuri, sawa tu.
20 si 23?
So what? So what? Si umecheza tarehe 20, una 21 na 22, 23 unacheza mechi. Mbona wewe Ulaya unashabikia mtu kacheza Jumatano mechi ya Champions League, anapumzika Alhamisi na Ijumaa, Jumamosi ana Premier League.
Ndio. Sasa huko si Ulaya Mbangile.
So hao wachezaji ukiwahoji wanakuambia nini? Wanakuambia nataka siku moja nicheze barani Ulaya.
Ndio.
Na mbwana si huyu alienda barani Ulaya. Bahati mbaya hajacheza mechi za Champions League. Lakini kama angekuwa labda City, kama angekuwa Man City ama Liverpool, huyu mbwana ambaye anasema anatamani kucheza Ulaya, kuna siku angecheza mechi Jumatano na dhidi ya Olympique Lyon ya Champions League, afu Jumamosi anaenda kukutana na Liverpool Anfield.
Naam. Ndio. Ndio. Naam, swadakta Ambangile, wakati nao tarada, unajua hili jambo hili ndio maana wakati Mwanaidi unaliweka mezani nikataka tupite nao
Mimi nimefikisha, wanasema mjumbe hauawi au unasemaje bwana Ambangile?
tuelekee kwa